Namna gani juzi ikakuwa mbaya, watu wamepigwa, mali ya watu imeharibika, tena vijana karibu 15 wameuawa, wamekufa. Hili taifa la Kenya, Mwenyezi Mungu anatupenda, lakini tukiendelea kumwaga damu vile tunamwaga damu, tunaomba matatizo yatakuja kutusumbua baadaye. Lazima tuanze kukua tolerant. Serikali nawaambia, na mimi nakuwa nazidi kuambia, the moment unaenda kutafuta kura mbele za watu na kupatia kura, kuwa mvumilivu, panua roho yako kubwa kuwe kubwa, wacha watu waseme mambo, waweke uchafu yote, matusi nini, wacha waweke hapo, maana wewe ni kiongozi. Hapana kuwa tu na hasira, kuwa na hasira na umebeba bunduki. Bunduki na hasira hiyo ni barabara moja. Ndiposa unaona mtu anapiga mtoto risasi. Ukipiga mtoto risasi anakufa, anapelekwa mochari. Wewe ikifika jioni unarudi nyumbani, unaenda kukaribishwa na bibi yako na watoto wako. Mbona usifikiri leo unafurahishwa na watoto wako namna hiyo? Yule ambaye amepigwa risasi. Na wengine wanapigwa risasi, hata mtu anapigwa risasi ni kama unaua ndovu. Risasi moja hata ni excess kwa binadamu, unapiga tatu ina nini? Sasa mtoto amekufa, mzazi analia, wale ambao wanawajibika. Na mimi nashangaa, naona Deputy President anaenda anasema kwamba hii kitu haitakubalika tena na watu wataona. Mwaka ujao akijaribu wataona. Watu wataona nini? Waziri ambaye anahusika na usalama anasema kwamba wale ambao waliua watoto wetu walifanya vizuri na hakuna askari ambaye atachukuliwa hatua. Mkisema namna gani kama kila askari amepewa ruhusa kwenda kuua watu. Hii kwani nchi inakaa namna gani? Nchi inakaa namna gani? How can you be so proud as a deputy president, as a cabinet secretary, you celebrate wakati watoto wetu watoto amefika miaka 20 amepigwa risasi, and you show no mercy, no sympathy, no empathy, nothing. Wewe unafurahi tu. Ile kitu serikali inatakana kufanya kwamba kama itake maandamano mengine watu wakufe, iangalie hao vijana wanaongea nini. Haya masuala ambayo wanasema ni masuala muhimu. Useme kwamba utakataza maandamano ya mwaka ujao ukitumia bunduki. Maliza maandamano mwaka ujao ukiangalia ile mambo watoto wetu wanasema. Hali ya maisha imeenda juu. Hapa nyingine mimi najua watu wanakulana chakula mara moja kwa siku. Breakfast ya tukula ama tunakula. Wengine wanakula lunch tu, wengine wanakula supper tu. Chakula mara tatu au mbili ndio wanakula namna gani? Ushuru unaenda juu, kama umeajiriwa ukila shilingi 10, unawachia serikali shilingi 4. Hata kama uko na mahindi hapo unataka kuuza ama mboga ama nyanya, ukipeleka kule kwa soko kwenye kununua, hakuna, watu hawana pesa. Watoto wanasema wamesoma na wao kwa nyumba. Ndiposa wamesema siku ya kazi tarehe 23.